Sura ya 10 mstari wa 30 hadi 35. Nataka unifuate. Biblia inasema Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko. Anatoka wapi? Huyu bwana anatoka Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Ni kama wewe umetoka mahala fulani unaelekea kwenye malengo yako. Unatoka mahala fulani unaenda kwenye mipango yako. Unatoka mahala fulani unaenda kwenye ndoto zako. Kuna mahali ambapo umejipanga unaenda. Huyu ndio bwana alikuwa huyu. Na Biblia inasema alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Nisikilize. Unajua kwa nini aangukie wanyang'anyi? Hakujua ya kwamba katika njia anayoifuata kuna wanyang'anyi. Hakujua. Kwa sababu nina imani ya kwamba angelikuwa anajua ya kwamba nikitoka Yerusalemu ninapokwenda huku nitakutana na majambazi, angeweza kwenda na watu wawili, angeweza kwenda na silaha na angefika. Hakujua. Ukiangalia hilo andiko utagundua hakujiandaa kwa ajili ya wanyang'anyi. Ndio sababu na kufundisha kuhusu umuhimu wa vita vya kiroho. Hakujiandaa, hakujua, ila kichwani amejaa malengo. Natoka hapa naenda Yerusalemu, itanichukua masaa 4. Ninapokwenda nitafanya hiki na hiki, nitarudi. Una matarajio. Ni kama binti ambaye anaolewa. Unatoka Yerusalemu unaenda Yeriko, naingia kwenye ndoa, nitakuwa na watoto, nitakuwa na amani katika ndoa yangu, tutajenga nyumba, tutanunua gari na tutasomesha watoto wetu. Umetoka Yerusalemu unaenda Canaan, lakini ubaya ni kwamba haujui ya kwamba hiyo njia unayopita ina wanyang'anyi, ina wezi, na haujajihami, haujafanya lolote. Ni kama leo hii ni tarehe 1, wote tunasema tunaingia mwezi wa 12, tutafanya kazi, tutakula Krismasi, unaona? Tutakula Krismasi, tutavuka salama, tutaingia mwaka 2018 pamoja, tutasifu na tutaanza mipango yetu. Unatoka Yerusalemu unaenda Canaan, lakini hapa katikati kuna kitu hujajiandaa. Ndio maana ya vita vya kiroho, hakujiandaa. Na matokeo yake yako katika ile andiko. Akaangukia kati ya wanyang'anyi. Akaangukia. Nisikilize, kuna kitu ambacho kinatendeka wakati ambapo haujui vita vya kiroho na haujui umuhimu wake. Kwanza utawaangukia. Unajikuta katika mambo ambayo haukutarajia. Unajipata katika hali ambayo haukudhani itakupata. Unajipata katika shida ambayo haukutegemea. Ndio sababu unaona watu wamekaa hivi. Ndio sababu unaona wengi wanatembea vichwa chini. Ndio sababu unaona wengi wamekata tamaa. Kwa sababu gani? Alipokutana na hao wanyang'anyi, wanyang'anyi hawatakunyang'anya tu. Kitu cha kwanza watakusimamisha. First walijitokeza na wakamsimamisha. Kwa nini wanamsimamisha? Na kuuliza swali wewe, kwa nini wanamsimamisha? Hakujua wapo njiani, hakujiandaa na wala hakujipanga na hakufanya chochote. Kukosa kujua umuhimu wa vita vya kiroho ni hatari kwako. Na tukio la kwanza ni kwamba unasimamishwa katika safari yako. Malengo yako yanasimamishwa ghafla. Mipango yako inasimamishwa ghafla. Shughuli zako zinakatizwa ghafla. Huyu bwana walimsimamisha cha kwanza. Amekutana hao, hili neno wanyang'anyi ni wezi. Na kumbuka Biblia inasema mwivi huja kuiba, kuchinja na kuua. So ameanguka kwao kwa sababu hakuwa na habari. Kuingia katika mwezi, mwaka au wiki au katika mradi fulani au katika juhudi fulani au jukumu fulani pasipo kujua mahala pa vita vya kiroho, unatafuta kuanguka kwa mikono ya wanyang'anyi ambao kitu cha kwanza walimsimamisha. Simama. Na wamekuja na mapanga, akasimama. Safari imekatishwa. Simama hapo. Angalia kilichofuata. Twende na ile andiko. Anasema wakamvua nguo. Unajua hapo ndio wengi walipo. Kuna wengi ambao wako hapa kwa kukosa vita vya kiroho. Cha kwanza umesimamishwa. Ndoto zako za kuolewa zimesimama.
Ndoto zako za kazi nzuri zimesimama. Ndoto zako za kujenga zimesimama. Kisa na maana ni nini? Sio kwa sababu ya kitu kingine. Haukuelewa, haukujiandaa, haukujihami kwa vita vya kiroho. Huyu jamaa hakujua. And then cha pili, Biblia inasema wakamvua nguo. Nguo ni nini? Nisikilize ndugu zangu. Nguo maana yake ni utukufu. Ndio vazi lako. So unapopoteza vita vya kiroho unapoteza utukufu. Aibu imekupata. Uliye juu umeanza kushuka chini faster. Ni nani? Shida yangu iko wapi pastor? Shida yako iko pale juu. Hakujua kwamba kuna wezi katika hiyo njia. Nguo maana yake ni kibali. Nguo maana yake ni mafanikio yako ambayo Mungu amekupa. Nguo ni afya yako ambayo Mungu amekuvalisha. Nguo ni amani na furaha ya ndoa yako ambayo umeanza nayo safari. Ndio nguo zako ulizoanza nazo. Umempata mume anakupenda, unampenda, mnaishi vizuri, lakini ghafla kwa kutojua vita vya kiroho hapa katikati umesimamishwa na umevuliwa nguo. So umebaki hauna ramani, hauwezi kujiamini, hauamini kama ni harusi uliyotumia shilingi milioni 20 kuifanya tena. Hauamini kama ni mme au mke ambao ulimchumbia miaka zaidi ya miwili. Kwa sababu gani? Umevuliwa nguo. Leo hii na usiku wa leo nguo zako zinarudishwa katika jina la Yesu. Na kwa nini nivuliwe nguo pastor? Ni kwa sababu haujui, haukujua ya kwamba ninapita njia ambayo ina majambazi. Nisikilize. Huyu mtu.